Ni mwendelezo wa ziara ya mbunge wa jimbo la Same Mashariki, Mama Anne Kilango Malecela, ndani ya kata ya Kirangare katika kijiji cha Idaru. Yote haya ni kuendelea kuwajulia wananchi wake hali ambao walimpa dhamana ya kuwaongoza, kwani wameendelea kumwamini kiongozi wao.
Mimi nimekuja Kirangare kwa sababu kubwa mbili. Hizi kazi za huku Kirangare tuko wawili kama sio watatu. Yuko mwenyekiti wa kijiji, lakini ninayefanya naye kazi kwa karibu ni diwani. Alafu na mimi, rais hafiki sana huku, lakini mimi nazunguka jimbo zima, na kazi yangu kubwa mimi nampelekea mahitaji yenu.
Amina.
Nikipata napeleka halmashauri, mwenzangu naye anakwenda kuchukua pale halmashauri analeta huku. Hapa Kirangare mimi kazi yangu kubwa ni kujenga barabara.
Amina.
Najenga barabara, na kipindi hiki cha miaka 5, ndugu zangu, nimesema hii miaka 5 kazi yangu kubwa najenga barabara. Nimeanzia barabara yenu hii kubwa, nimeanzia Hedaru. Nimeanzia wapi? Hedaru. Nimekuja mpaka Vunda hapa. Juzi tarehe 20 mwezi wa 6 mwenge ulipanda pale juu pale Kidenge, teufikie Kidenge pere. Mwenge ulipandishwa pale ukatuwekea jiwe la msingi la kujenga barabara hii. Hii barabara inajengwa ambavyo ilikuwa haijawahi kujengwa. Lengo langu ikifika 2025 tumefika Miamba kwamba tuweze kuwa na kagari kanakopitisha abiria kutoka Idaru. Nilipoomba kura nilisema hilo ndio nitalifanya. Naomba wananchi niwahakikishie, Mungu akitujalia hii miaka 2, nina madiwani watano hapa chini hapa, na diwani wa Vunda, na diwani wa Kirangare, na wa Bwambo, na wa Mpinji na wa Miamba. Hawa ninafanya nao kazi vizuri sana. Hii barabara tutaimaliza. CCM oye! Tutaimaliza muweze kuwa na vigari vinavyopita Hedaru Miambasi. Kuna barabara nyingine ambayo nimepewa pesa, Mheshimiwa Chaivawa Idaru na Rema amelalamika na mimi nikalalamika, tumepewa pesa milioni 500. Hii barabara hawa wananchi wenzetu huku wana shida huko chini na Rema huko. Kuna kivuko ambacho kitajengwa ili waingie Mpinji, ili waweze kupeleka tangawizi mpaka kule Mpinji. Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo hii tayari tumepewa pesa katika bajeti ya 2023 2024. Nitataka tu kujua mkandarasi anaanza lini, na sio lazima mimi nifanye hilo hilo, mheshimiwa diwani ana uwezo nalo, maana yake makao makuu ya TARURA yako Same.
Idaru safi. Safi. Maendeleo safi. Safi. Same Mashariki oye. Oye. Mama Anne Kilango bomba. Bomba.
Mama Anne Kilango, kazi yako ni njema sana, kwani hata wananchi hawa wamefurahia ujio wako ndani ya kata yao na kijiji chao. Wananchi hawa wana imani sana na wewe mama, kwani wameona mengi ambayo umewatendea na unayoendelea kutenda, na ndiyo maana wanakushukuru sana, huku wakiendelea kutoa kero na changamoto zinazowakabili, kwani wanaamini kuwa utaendelea kuzitendea kazi.
Mheshimiwa Mbunge, kijiji cha Idaru kilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 6 kwa ajili ya ukarabati wa mfereji wa Mii. Kazi hii imeshafanyika na ipo katika hatua nzuri, maana ile changamoto iliyokuwepo awali ya maji kutofika kwenye mashamba ya watu imepungua kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mbunge, changamoto ambazo zipo katika kijiji cha Idaru. Mheshimiwa Mbunge, kijiji cha Idaru kina changamoto kama zifuatazo. Umaliziaji wa mfereji wa Mii bado lengo halijafikiwa kutokana na fedha iliyotoka kiasi cha milioni 6 kujenga mita 122 ambapo lengo lilikuwa kujenga mita 680. Hivyo kiasi cha Cha mita 558 ndizo zilizobaki kujengwa. Mheshimiwa Mbunge, changamoto ya miundombinu ya barabara ya Idaru na Rema kuelekea Saseni kwenye kivuko hairidhishi kutokana na barabara hiyo miundombinu yake sio rafiki wakati wa kusafirisha mazao ya biashara, hivyo wafanyabiashara wanapata shida, maana usafiri wanaotumia ni wa punda katika kusafirisha mazao yao. Changamoto nyingine ni ujenzi wa zahanati ya Idaru ambayo inajengwa na Rema na vitongoji viwili ambavyo ni Narema na Bumbuli. Kazi hii imekuwa ni changamoto kutokana na hali ngumu ya maisha, hivyo hupelekea ujenzi wa zahanati, hupelekea changamoto ya zahanati kwenda taratibu, maana imechukua muda sana kukusanya michango na kuendelea na kazi hiyo na ujenzi wa zahanati. Mheshimiwa Mbunge, zahanati hii ya Idaru imekuwa changamoto kuendelea kwa sababu hakuna fedha ya kumlipa fundi wakati wa kujenga pamoja na uhaba wa saruji. Changamoto nyingine ni umeme kwenye vitongoji vitatu ambavyo ni Ngujini, Narema na Bumbuli bado havijafikiwa. Changamoto nyingine ni barabara ya Ngujini, changamoto wakati wa usafirishaji wa mazao. Mheshimiwa Mbunge, barabara hii ndio barabara kuu inayoingiza mapato katika kijiji cha Idaru kwenda halmashauri ya wilaya ya Same.
Kitu ambacho kimenifurahisha swala la barabara, lakini pia tutoe shukrani kwa hiki kilichofanyika, hata kama kuna kuja kingine, lakini kwa hiki kilichopo aisee, mimi nashukuru sana.
Ndio. Nakushukuru baba.
Sasa jambo ambalo ni kero, nimesikia ikisomwa hapo swala la hospitali.
Ndio. Ndio.
Hili linasikitisha, watoto wanafia njiani, maana wanahamisha, sijui ni wapi Vunda, sijui ni wapi. Hili naomba kwa huu hai wa hawa watoto na kina mama, naomba ulibebe kikamilifu.
Wanakirangare, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni sikivu sana, kwani umoja na mshikamano wanaoonyesha kwa mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mama Anne Kilango Malecela wanaonyesha kuwa wametenda mengi na wataendelea kutenda mambo mengi yenye kuleta maendeleo ndani ya Tanzania pamoja na jimbo la Same Mashariki kwa ujumla. Nirejee kwako Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Kirangare Charles Chaivawa pamoja na viongozi wako wote wa Chama cha Mapinduzi sambamba na wananchi wako. Ama kwa hakika kutoa ni moyo si utajiri. Upendo mliouonyesha mbele ya msafara huu ni wa kihistoria sana. Mungu wa mbinguni awabariki na kamwe msipungukiwe. Kutoka hapo sina la ziada. Mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.